Kwa muda sasa, wakazi wa Kilifi wameishi kutumia maji ya chumvi katika nyumba zao. Hata hivyo, tatizo hili limetatuliwa baada ya mradi wa kusafisha maji kuzinduliwa, kwani kulingana na wakazi hao, kupata maji safi ya kunywa kwa miaka mingi imekuwa changamoto kubwa.
Watu wa Ngomeni tuchukue mradi huu na mikono miwili, na tena cha muhimu ni kutunza sustainability, yani tutunze kwa vizazi vijavyo.
Sababu huu mradi ukitunzwa vizuri hata unaweza kaa hata zaidi ya miaka 5. Na hii ndio furaha yetu tukiona maji ikitumika, watu waendi mbali kuchota maji. Hii ndio furaha yetu sana.
Hata hivyo, wakazi hao wametakiwa kutunza vilivyo mtambo huo na kutumia maji hayo kwa kunywa na kupika pekee.
Hizi membranes zinachukua muda labda kama miezi mitatu minne, lakini ikiwa itatumika zaidi hata baada ya wiki mbili tatu zitataka kubadilishwa. Kwa hivyo nyinyi ni majukumu yenu kuhakikisha kuwa mnasimamia, mnahakikisha kuwa asitoke mtu kuwa atachukua maji hapa kwenda kuuza kibinafsi. Sustainability aliyotaja bwana administrator, yani kudumisha huu mradi uwe utaweza kudumu kwa muda mrefu, ni usimamizi wa watu wa mji hapa.
Mwakilishi wadi wa Gongoni Albert Kiraga amewataka wakazi kuwa waangalifu ili mtambo huo itumike na kizazi kijacho.
Kilichobaki ni wanangomeni sasa wawe wanaweza kuutunza. Ni mradi ambao unaweza kustahimili kwa miaka, lakini kama hautatunzwa utapata ya kwamba mradi huu hautaenda mbali. Kwa hivyo nasisitiza wananchi wa Ngomeni na ile kamati husika wahakikishe ya kwamba tunatunza mradi huu ili uwe unaweza kutupatia manufaa.
Kiraga amesisitiza kuwa kaunti ya Kilifi inatumia pesa nyingi katika mradi wa kusambaza maji na mtambo wa stima. Winnie Lubembe, Mwanga wa Ebru.